Kabisa. Hauwezi kuambatanisha neno la Mungu na Mungu. Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa. Hauwezi ukawa wanania watu hao. Hauwezi kabisa ukawaambatanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana hujifunua sana. Bwana hujifunua sana kwa kiwango cha ufahamu wako katika neno la Mungu. Upana ulionao katika neno la Mungu ndio upana Mungu atakwenda kutumika na wewe. Pale unapoishia kumjua Mungu ndipo atakapoishia kutumika na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba sasa nisomewe Yohana wa kwanza kwa kitabu. Yohana Injili 14:21. 14:21 hadi 23. Yohana Injili. Yohana Injili 14:21 hadi 20 na uishie 22 kwanza.
Yohana 14:21, maandiko inasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
21 hadi 20.
22. Yuda akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba yeye aliye na amri zangu atanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, yeye aliye na neno langu atazishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Soma 23 sasa, shuka 23.
23 inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema kwamba yeye aliye na amri zangu, ina maana kwamba yeye aliye na neno langu atanipenda. Wangapi wanampenda Yesu? Nyote mnampenda Yesu? 23 nasema Yesu akajibu. 22 nasema Yuda Iskariote akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba watu wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu mzima? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo mtazamo wa Wayahudi hapo zamani, wao walikuwa na mtazamo katika, walikuwa wakitazamia Torati. Lakini Yesu alipokuja, mafundisho aliyoleta Yesu, Wayahudi walisema kwamba sisi tunamtazama Musa, wewe na wewe hatukujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya mtazamo ambayo Wayahudi walikuwa nao na ilikuwa tofauti na mafundisho Yesu aliyoyaleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo hakuna Mungu nje ya neno lake. Hauwezi ukampata Mungu nje ya neno lake. Ukimtafuta Mungu nje ya neno utapishana naye njiani. Bwana asifiwe sana. Ukimtafuta Mungu nje ya neno lake utapishana naye njiani. Hivyo mtafute Mungu sana katika neno lake. Soma sana neno la Mungu, utamuona Mungu. Ukitafuta neno la Mungu mwenyewe atajileta. Palipo neno la Mungu, Mungu anakuja mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo ujana wako utakuwa mzuri na safi ndani ya neno la Mungu. Uzee wako utakuwa safi ndani ya neno la Mungu. Ushemashe wako utakuwa safi ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hata Ukristo wako utakuwa safi ndani ya neno la Mungu. Na ndio maana tuko kwenye shamba la mtu ambaye hatujui. Kwa sababu gani? Neno la Mungu aliko ndani yetu. Tunaingia ndani ya shamba ya mtu ambaye hatuajui. Tutapokea kweli? Hatuwezi kupokea kwa sababu hatumjui mwenye shamba kimbelembele.
Tumtafute kwanza mwenye neno lake au mwenye shamba lake, mwenye kampuni yake, na tutamjuaje? Katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Penda sana mafundisho, mtu wa Mungu. Hakuna Mungu nje ya neno. Hauwezi ukampata Mungu nje ya neno. Hivyo ukitaka kutembea na Mungu, kaa ndani ya neno. Ukitaka kutembea na viumbe vya mbinguni, kaa ndani ya neno. Ukitaka kusikia sauti ya Mungu, kaa ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu abariki neno lake.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani lolo siku ti otamanga. Yaani olo sakiano na nkyala ibe tasafisha mbo osana. Mwana wa bangi bo. Tuondelele sana mafundisho ili tupashinyata na mwene ombe, kwa sababu tona banya mwene ombe bili soma la kikambo. Nila mwisoma la kikambo na ibo shio amanya we bono bono. Mwana wa bangi bo. Mhubiri, Mungu akubariki zaidi na zaidi. Ndio, karibu mchungaji, labda kuna matangazo yaliyosalia.
Bwana Yesu asifiwe.